Nafasi leo alituma, isipokuwa Clatous Chota Chama leo hakuwa kwa ule ubora ambao tumemzoea. Nafasi tatu ambazo ameweza kuzipata za wazi ameshindwa kuzitengeneza kuwa magoli, ndio maana unaona leo magoli yalikuwa machache. Otherwise Clatous Chota Chama angefunga zile nafasi tatu, maana yake tulikuwa tunazungumzia tumempiga mtu bao 6 hapa. Lakini leo nimzungumzie Selemani Mwalimu, alikuwa bora, amecheza vizuri kwenye eneo lake la juu, na ndio maana unaona mechi ya Pamba Jiji tulitoa bila kufunga kufungana, kwa sababu hatukuwa na national namba 9 ambaye anaweza kwa outstand kwenye eneo la box. Leo Mwalimu ameingia na mfumo wa 4-2-3-1, umemwona Selemani Mwalimu amekaa kwenye eneo la juu kuwa place wapinzani na wao, yes, tukapata mabao matatu. Angalia ambapo amecheza Libasse Gueye, bonge moja ya player Libasse Gueye. Kama kuna mchezaji ana uwezo kwamba Libasse Gueye niletee hapa, mimi nitakupa milioni 1. Hayupo.
Hakuna wa kumzuia Libasse katika ligi hii.
Hayupo wa kumzuia Libasse Gueye ligi kuu Tanzania bara, hayupo. Libasse Gueye mmoja ni zaidi ya Pacome 15,000.
Eh?
Libasse Gueye mmoja ni Pacome 15,000. Umemwona that man? Yule mwanaume ni mwanaume na nusu, yule bonge moja ya player. Huyo ndio Libasse Gueye, mchezaji ambaye anaweza kudribble mpira, mchezaji anaweza kukokota, anaweza ku unlock defense, anaweza kupiga chenga, anaweza kufungua defense yote ngumu. Leo umeona defense ambayo iko very intact ya TRA United ameweza kuifungua na hatimaye ameturahisisha kazi, tumepata mabao matatu. Wow, Yusufu Kagoma, typical defensive midfielder. Wow, what a header, what a free header. Bonge moja ya goli anafunga pale, alafu ashangilie. Lakini zungumzia set piece ya Neo Maema. Wow, what a set piece. Aliposimama ni mita 36 kutoka kule goli ambalo lipo, lakini angalia alivyo calculate, alicalculate velocity, akacalculate speed pamoja na nishati ambayo ataitumia kupiga lile pigo. Mpira ukaenda pale pale kwenye near post aliyoko goalkeeper. Wow, tukapata bao la pili. Fantastic. Na mwalimu akaamua asimtoe mara baada ya kumuinua Abraham Morris kutaka kufanya substitution.
Watani zenu wamepata sare nyingine jana. Hii inatoa maana gani sasa kwenye zile race za ubingwa?
Maana yake ubingwa uko wazi na sisi ndio wenye ubingwa wetu. Niliwaambia sisi ndio mabingwa wapi msimu huu. Yanga hawana cha kupata msimu huu. Na kutaka kujua hata mashindano ya CAF hawa mazuri bila Simba kuwepo. Ona wababe wote wametolewa. National Al katolewa, Mamelodi katoka, Pyramid katoka kwa sababu Simba haipo. Sasa hizi mashindano ya CAF pia yamepoteza mvuto kwa sababu mwenye mpira wake wa CAF hayupo klabu ya Simba. Brother, huu ubingwa mwaka huu tutashangilia ubingwa mwaka miezi 6.